Mimi, mama na dada yangu tukawa hatuamini tunachokisikia kutoka kwa yule mganga. Mama akawa ameshika mdomo kwa mshangao. Mganga akasema, ndio maana niliwaambia hii vita sio ndogo kama mnavyodhania. Niliwaambia muache tu yule mchawi aendelee kukaa kama paka pale nyumbani kwenu, hawezi kuwa na madhara yoyote kwenu. Huyu ameamua kumtoa kafara mtoto wake wa kumzaa kwa sababu za ulinzi, ili waweze kujihakikishia kufanikisha swala la kumrudisha mchawi aliyejigeuza kuwa paka Sanura kwenye maisha yake ya kawaida. Mama akamuuliza mganga, mbona sijakuelewa? Yaani ulinzi kivipi? Mganga akasema paka mweupe ni mchawi wa pale mtaani kwenu. Wakati Baraka anachungulia na kumuona kwa mara ya kwanza, yeye alikuwa ameshamuona Baraka kuwa amemuona. Kwa hiyo aliyofuatilia akajua kuwa mlikuja hapa kutoa taarifa na kupanga maangamizi kwa ajili ya kumtoa yule paka mweusi mule ndani, lakini pia kwa ajili ya kuzuia kifo cha Baraka. Alivyolijua hilo, akaenda kupambana kujilinda, na alipata nguvu kubwa ya kufanya hivyo baada ya kusikia kuwa njia pekee ya kuzuia kifo cha Baraka na kuzuia yule baba Ndimbo asirudi kwenye maisha yake halisi ni kumuua yeye. Sisi sote tukawa tupo kimya, mimi, mama na dada. Yule mganga akatuambia, mnajua wachawi wanaweza kujigeuza kuwa wanyama. Hao ni wachawi nguli, ni wachawi ambao wapo kwenye mabaraza ya wakuu wa kichawi, sio wachawi wepesi. Na ndio maana niliwaambia vita hii sio vita nyepesi. Dada yangu akawa analia. Mama akamgeukia akamuuliza, sasa unalia nini? Dada akamwambia mama, kama mtu ameweza kumtoa kafara mtoto wake wa kumzaa kwa kumuua, atashindwa kutuua sisi? Jamani, mimi sirudi pale nyumbani, sirudi. Nikamwambia dada yangu, ukilia haisaidii kitu. Ndio maana tupo hapa kwa mtaalamu ili aweze kutusaidia tujue tunafanya nini, kwa sababu kama ni maji ndio tumeshayavulia nguo, hatuna jinsi. Mama akamwambia dada, mwanangu, sasa kama mtu ameweza kujigeuza mnyama, hata ukikimbia unadhani atashindwa kujua ulipo? Mimi, mama na dada tukawa tupo kimya, hakuna anayezungumza chochote. Yule mganga akapiga chafya na kutoweka. Tukabaki wenyewe mule ndani chumbani. Mama akasema, jamani, tumeingia kwenye mtihani mkubwa sana. Dada huku akilia akasema, lakini yote haya kayataka Baraka. Paka ana faida gani? Kulikuwa hakuna hata haja ya kuhangaika kufuga paka, ukawa unamhudumia kama mtu. Angalia sasa tunavyoteseka, hata hatujui hatima yetu ni ipi. Mama akamwambia dada, nisikilize, hapa tulipofikia hakuna haja ya kulaumiana wala kumtafuta aliyesababisha. Hapa tayari tatizo limeshatokea, kinachotakiwa ni kushirikiana kulitatua. Sawa? Dada kinyonge huku akiendelea kulia akaitikia kwa kutikisa kichwa kukubali. Mimi nikawa nipo kimya, moyoni nikajiambia, kweli baba Ndimbo ni mnyama. Yaani kweli amemuua Ndimbo ili tu kuhakikisha anarudi kwenye maisha yake. Sasa kuniua mimi si Litakuwa ni jambo jepesi sana kwake. Nikajiambia lakini Mungu yupo, nitahakikisha anatoka mule ndani. Mama akasema, unajua mpaka sasa naona kama naota vile. Baba Ndimbo kweli ni wa kumuua mwanae Ndimbo. Nikamwambia hata mimi namfikiria, yani ananijia kichwani kwangu jinsi alivyokuwa anawapenda wanae. Mama akasema, na huyo paka mweupe sijui hata ni nani pale mtaani. Mimi nikamwambia sijui ni nani, natamani sana kumjua. Mama akasema, wanangu, hii imeshakuwa vita, tujipangeni kwa gharama yoyote ile kutetea maisha yetu, lakini pia kutetea nyumba yetu. Hatuwezi kuikimbia nyumba yetu sababu ya wachawi. Ile mama anamaliza kusema vile, ghafla mganga akarudi pale pale alipokuwa amekaa. Aliporudi akasema, wachawi ni washenzi sana, lakini nitajua tunafanyaje. Mganga akasema, hawa kitendo cha kumuua huyu mtoto wao kimefanya sisi tusiwe na uwezo wa kufanya chochote kile dhidi yao. Walimuua kwa sababu za kiulinzi, walimuua ili wapate uhuru wa kufanya uchawi wao, ili Baba Ndimbo arudi kwenye maisha yake halisi. Mimi nikamuuliza mganga, kuna uwezekano wa kufanikiwa Baba Ndimbo kurudi kwenye maisha yake halisi bila sisi kudhurika? Yule mganga akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, kwenye uchawi hilo haliwezekani, kwa sababu yule hawezi kurudi kwenye maisha yake bila kukutoa wewe, mmiliki wa yule paka aliyejigeuza kafara. Lazima akutoe kafara. Nikamuuliza mganga, kwa hiyo swala la kuniua bado lipo pale pale? Mganga akasema, na limezidi kuwa na uwezekano mkubwa wa kufanikiwa, kwa sababu kama nilivyosema, kwa sasa hatuwezi kufanya chochote kwao, sababu wametoa kafara ya ulinzi, kafara ya mtoto wa Baba Ndimbo wa kumzaa. Mama yangu akaanza kulia huku akimuuliza mganga, kwa hiyo hakuna chochote cha kufanya, mwanangu atakufa? Mganga akawa yupo kimya, ameangalia chini tu. Dada yangu naye akaanza kulia huku anamwambia mama, nilisema mimi mtu hawezi kumuua mwanaye wa kumzaa halafu akatuacha sisi. Mganga, tusaidie, tunaomba utusaidie. Mimi nikawa nimeduaa, sina cha kuongea. Moyoni nikajiambia, ina maana ndio nakufa kweli. Nikawa nawaangalia dada na mama jinsi wanavyolia kwa uchungu. Nikajiambia inawezekana mwisho wangu ukawa ndio umefika. Hofu ikaanza kutawala moyoni mwangu. Mganga akasema njia zipo, lakini njia zote ni ngumu, ni njia ngumu mno. Hiki walichokifanya hawa wachawi walikifanya makusudi. Walijua bila kukifanya hiki yule paka mweupe angekufa, asingeweza kutoka tena mule ndani ya chumba cha baraka baada ya kuingia wakati dawa ikiwa imenyunyizwa. Nikamuuliza mganga, kwa hiyo ile dawa niliyonyunyiza mule ndani haitofanya kazi? Mganga akaniambia, nimekwambia hakuna kitakachofanya kazi baada ya wao kutoa ile kafara. Wametoa kafara kubwa. Mtu kuua mtoto wake wa kumzaa sio jambo dogo. Hata kwenye mabaraza ya wachawi mtu huyo Anapanda madaraja 7 kivyeo akifanya hivyo. Ndio maana nasema kwenye hili wamefanya hii vita imekuwa ngumu sana. Mama huku akilia akasema kumwambia mganga, tunakuomba utusaidie mwanangu, kwa gharama yoyote ile tusaidie, ili tuzuie kijana wangu asiuliwe. Huyu ndiyo kijana pekee niliye naye. Mume wangu alifariki akaniachia hawa watoto wakiwa wadogo sana. Huyu wa kike alikuwa na miaka 4 na huyu Baraka alikuwa na miaka 2. Yaani huyu hata baba yake hamjui. Sasa kama nilipambana miaka yote hiyo mpaka wamekuwa, sitoruhusu wachawi waje kuuchukua uhai wa mwanangu kizembe hivyo, tena kwa makosa yao wao wenyewe. Sisi hatukuwafanya chochote, ni wao ndio walianzisha ubaya kwa kumtumia paka wetu kichawi. Hii vita tunaiweza na tuko tayari kwa gharama yoyote ile. Mama akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia kwa uchungu. Maneno yale ya mama yakanipa ujasiri mkubwa sana. Nikamwambia mganga, nisaidie, siko tayari kumwacha mama yangu, siko tayari. Mganga akawa kimya, huku macho yake yameangalia chini. Akakaa kimya kwa kama sekunde 30 hivi, kisha akasema ngoja. Akainua vumbi kutoka kwenye sakafu, vumbi la lile gome la mti alilokuwa analikwangua. Alipoliinua akawapulizia lile vumbi mama na dada yangu. Mama na dada wakawa wanaangalia, lakini kama wameduaa hivi. Yule mganga akaniambia, Baraka, hii vita sio nyepesi, ni vita ngumu sana. Hawa ni wanawake, roho zao ni nyepesi sana. Hapo nimefanya wasiweze kusikia mazungumzo yetu kwa sababu ni mazungumzo mazito sana. Nisikilize, ili kuokoa maisha yako usiuliwe na hawa wachawi nguli wanaotetea maisha yao, basi ni lazima na wewe utoe kafara kuokoa maisha yako, kafara nzito. Sasa inabidi uchague ni nani afe kama kafara kati ya dada yako au mama yako. Wewe kuwa huru kuchagua, unieleze, kwa sababu hapo walipo hawakusikii. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.